Kujitibia siwezi ukweli, Mungu kanipa maradhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati dhahira wal batin wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu, kama tulivyosema kwamba tumeandaa dua kwa ajili ya watu waliohusudiwa. Ni dua kinga kubwa kwa mtu ambaye kahusudiwa, lakini hasa hasadi ya kijicho. Na nikaielezea kijicho nini maana yake kwa mtu aliyepatwa na kijicho, kwamba kunakuwa kuna mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa huwa yanamtokea yule mtu ambaye amefanyiwa kijicho. Na kijicho kina mambo mengi sana, kinaangamiza, yuktalu au yumradhu, kinatia maradhi sawa, au kinasababisha maisha kuwa magumu. Yani mtu kafanyiwa kijicho, maisha yake magumu. Na maisha yanakusanya mambo mengi, yanakusanya kazi, yanakusanya maisha yake ya kuishi, yanakusanya ndoa, yanakusanya kila ambacho kimemkabili katika maisha. Kwa hiyo huwa anapata matatizo mengi kwa sababu ya husda au hasadi ambayo ipo katika maisha yake ya kawaida. Na nikasema kwamba kinga hii ni kubwa ambayo mtu tutamfanyia mtu huyu aliyehusudiwa au familia iliyohusudiwa, kwamba anaweza akaja katika namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuweze kuzungumza tukajadiliana jinsi gani ya hiyo dua. Haina tarehe maalum hiyo dua, wala haina siku maalum, kwamba wewe ukijihisi tumehusudiwa basi we njoo ofisini kwetu hapa. Ukifika naambie shehe ametangaza kwamba kuna dua maalum ya mtu aliyehusudiwa, basi na mimi nimekuja mmojawapo nipewe taratibu. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, basi vile vile utakuja katika namba yangu ya WhatsApp naambia shehe, kweli sisi tumehusudiwa, tuna hasadi kubwa imetupata, tulikuwa tuna mali zimetutoka, tulikuwa tuna maisha yametutoka, tulikuwa tuna kazi zimetoka, tumeajiriwa tukaachishwa kazi, tukaajiriwa tena, na toka tumeachishwa kazi hatujapata tena kazi nyingine, tangu nimeachwa sijaolewa kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo hasadi inaweza kupiga katika maeneo mbalimbali. Lakini katika jambo moja ambalo nimesema katika dua hiyo ni tafanya ni ruqya au ruqya, kisomo maalum cha ruqya au duau arruqyatul mashrua, dua maalum ya ruqya. Na labda katika hii ruqya kuna mambo mengi sana ambayo mtu anatakiwa ayajue, kwamba ruqya yenyewe si kama labda inatibu, anayetibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ruqya inaweza ikasomwa kwa mtu ambaye labda amehusudiwa au amepata maradhi ya aina mbalimbali au amemasi, amepata mitihani. Lakini tatizo linakuwa sifa gani ambayo mtu anakuwa anayo yule anayetakiwa asomee ruqya au yule ambaye anatakiwa amfanyie mwenzake ruqya. Unaweza kuwa una hasadi, unaweza kuwa una jini, unaweza kuwa una uchawi, lakini je, umeenda kwa sasa, umeenda kwenye kisomo sawa, umekwenda kwenye kisomo ukafanyiwa dua, ukasomewa, iwe msahafu mzima umesomewa ruqya sawa, eh? Iwe msahafu mzima, vitabu vyote umesomewa wewe na hujapoa. Sababu nini? Kwa nini hujapoa? Utailaumu Qur'ani kwamba kwa sababu hujapoa? Utamlaumu aliyekusomea hajui kusoma? Utamlaumu nani? Sifa inakuja ile ile, anayetoa idhini kwamba wewe upoe ni Mwenyezi Mungu. Lakini Allah akasema warattilil Qur'ana tartila, isomeni Qur'ani kama ilivyoshuka. Leo wewe una maradhi sawa, una ugonjwa, una majini, pengine jini anajua Qur'ani kuliko hata huyo msomaji ruqya. Msomaji ruqya yeye ana mangamanga tu, anasoma Qur'ani anavyojua yeye pale, yeye. Jini anakuja kichwani, anasoma Qur'ani kuliko hata we anayekusomea ruqya. Unaweza kupoa katika namna gani? Huwezi kupoa. Msomaji ruqya ana mambo mengine nyuma ya pazia ambayo anayoyafanya, halafu wewe anakuweka kitako na kusomea dua, au wewe unampa kazi kwamba shekhe niombee, lakini kumbe yeye mwenyewe nafsi yake inamsuta kwa ndani kwamba kuna vitu ambavyo anavyo. Kwa hiyo hapa useme kwamba nani unamlaumu? Hakuna kulaumiwa. Kuna mambo ambayo Hayajakamilika katika hii dua. Kwa hiyo ndio maana nikasema dua hii ambayo ninakwenda kuifanya kwa watu waliohusudiwa ni dua maalum na dua ya aina pekee yake ambayo tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu ikiwa tuna dhambi. Fastaghfarna rabbana, jambo la kwanza ni kustaghfiru kwa Allah atusamehe. Mimi msomaji anisamehe madhambi yangu ikiwa nimemkosea Mwenyezi Mungu, na wewe ufanye istighfar. Maana nikasema kwamba kuna maelezo ambayo mtu akiingia katika dua hii, basi insha Allah nitampa ili mradi aweze kuwa nayo. Kwa hiyo kuna sifa tu al-ilaji bil Qur'ani, yule ambaye anatakiwa akusomee au ujisomee wewe mwenyewe Qur'ani, kwa kuna sifa maalum. Innahum yarbutuna bimaradhin billahi alazim, sa maradhi ambayo unayo ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Fayamaruhu bilmuhafadhati ala taa walabdu anil muharramati, basi mja huyu ajielekeze kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal abdu anil muharramati, na awe ni mtu ambaye amejiacha mbali na masala labda ya kishirikina na masala labda ya utaghuti na masala mabaya. Yani msomaji wa Qur'ani ambaye Allah anakubali dua yake, basi ajitoe katika masala yale mabaya ya kitwaghuti, lakini wa ba'du anil muharramati, na yale mambo ambayo yameharamishwa kwake kuyaweza kuyafanya, kwa mfano kulewa, kwa mfano kufanya zinaa, kwa mfano labda kujiweka mbali na yale masuala ambayo anajua kwamba haya kwa mimi hata nikisoma msahafu mzima Mungu hajibu dua. Na ndio maana watu wengi sana waliokuwa huko nje wanalalamika, mimi nilikwenda kwa shekhe fulani sijafanikiwa, kwa shekhe fulani sijafanikiwa. Ndiyo, hatujui vipi, kwa sababu haya at-taati wal muharramati, mambo ya haram na mambo ya kumtii Allah mtu nafsi yake yeye mwenyewe. Na ndio maana nikasema hawa ni watu special ambao wataingia katika dua hii, wanakwenda kupata dua ambayo itawaondoshea hasadi na kijicho kupitia dua ambayo itakuwa safi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-iqtiraba min rabbil ardhi was-samawati, na kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayeingia katika dua hii ya kuomba ili Mungu amuondoshe hasadi, jambo la kwanza nitamwambia ajikaribishe kwa Allah, ajue anakwenda kuingia katika dua kubwa, dua ambayo haitakiwi kuingiza katika maasi, dua ambayo haitakiwi kulewa, dua ambayo itakwenda siku kadhaa, itakuwa dua hiyo kwa ajili yake kwa uwezo wa Allah, kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alqurbati washafi alamradhi almusta'dhimati, na ajielekeze kwa yule ambaye atakayeweza kumuondoshea yale maradhi au ule mtihani ambao anao. Tunajua wewe hii hasadi ambayo umeipata au huu uadui ambao umeupata kwamba yamekufanyia maradhi, ushapata majini. Kuna mtu kausudiwa labda apate jini, kwa hiyo amepata jini kichwani la husda. Kuna mtu kausudiwa usiku analishwa vitu usiku, kapata hasadi ya kulishwa vitu na uchawi. Kuna mtu katupiwa jini asizae, kuna mtu katupiwa jini labda asiolewe, kuna mtu katupiwa jini labda apige makelele, aone vivuli nyuma yake vinamti. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo anatakiwa mualiji ajue. Fayualijuna bidhalika amradha alqulubi, jambo la kwanza tunakwambia nafsi yako kwanza lazima ipate dawa ya moyo wal abadani, alafu baadaye tukutibu mwili wako maafutulakum wa ahsana maaba, yani mambo yote mabaya uweze kuyaacha. Kwa hiyo hapa ni fadhila ambazo mtu anatakiwa amwambie yule ambaye ataweza kuingia katika tiba ambazo Qur'ani inaweza ikafanya kazi katika matatizo kama hivi ninavyotaka kwenda kufanya mimi kwa watu hawa ambao wamepatwa na husda, wamepatwa na aini kijicho, wametupiwa vitu vya aina mbalimbali. Bifadhili lilaji bilqurani, wallahi kuna fadhila kubwa mtu kutumia Qurani katika mambo ya dua au mambo ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dakhaltu da'wati buyutan alayhi alqaumi, kwamba watu wengi katika nyumba zao wameacha kuitumia Qurani kwa sababu wanaiona ni kitu cha kawaida, lakini Qurani ni jambo ambalo linaweza kufanya wewe ukapata wasaa wa khairi, sahalaka suduraka, ukaondokewa na matatizo ambayo unayo. Dakhala amru alilaji baadhi shabi alladhina lam yastawa fihim min alistiqama, lakini watu wengi ambao wanaweza kufanya dua wanakuwa hawana istiqama. Istiqama katika dua yani inaanza kwa mgonjwa na kwa yule tabibu ambaye anafanya muraqi, yule mtu wa ruqya. Vitu viwili, istiqama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma yanani fi hadhihi alhuturati, la kuna jambo ambalo anatakiwa aambiwe yule mgonjwa katika dua hii. Jambo la kwanza, kitabuhu alquran ala jismi almarid, kwamba mtu huwezi kumwandikia mgonjwa katika mwili wake ukaandika labda maneno ya Qur'ani. Kuna tiba hizi, mtu maneno ya Qur'ani yanaandikwa katika mwili wa mgonjwa, sijui haya ni mambo ambayo hayafai kuweza kumwambia mgonjwa, sawa. In taqwa almuallij, ndio maana tukasema muallij lazima awe na takwa maalum kabisa.
Yani alilaji bilqurani, yani kujitibu kwa Qurani, ala naui alawwal ala ilaji alamradhi ruhiya, ni jambo la kwanza ambalo basi wallahi alazim linaweza kutibu haya maradhi ya ruhiyatun natiha, maradhi ya roho. Maanake mtu akipigwa majini anakuwa kama amechanganyikiwa, ndio yakaitwa amradhi ruhiya, yani maradhi ya roho, yani kile kiumbe hukioni katika mazingira ya kawaida, ni roho ile imeingia ndani ya mwili wako, ni mzimu ule umo ndani ya mwili wako, ni ruhiya, maradhi ya kiroho yale. Yani jini haonekani katika njia za kawaida, mchawi haonekani katika njia za kawaida, uchawi hauonekani katika njia za kawaida, illa man rahima Allah, isipokuwa Mungu akikupa rehema utauona, na utauona katika njia ya kawaida, utakuja katika njia tu ya kujibadilisha, kwa sababu as-sihr mashtaqun, sihri ni mashtaka, walaunuhu alwanan mukhtalifa, na rangi za uchawi ni tofauti, lakini laisa sihri ila almutashabbihatan wahida, uchawi hauwi jambo moja likajulikana kama fulani. Uchawi kikubwa utakiona kidogo, kidogo utakiona kikubwa, utamuona paka analia, paka na herini, utamuona jini, utamuona, yani unakuwa ni tofauti katika hali ya kawaida. Wa anil masi, lakini kuguswa, wal aini, na kijicho hicho, wal hasad, na hasadi, wasihri, na uchawi, wa mashabahu dhalika, na vyote vinavyoshabihana na hivyo. Nauu thani ala alilaji alla ta'biru sawaan kanat nafsiya, basi lazima hivi vyote vinakusanywa sehemu moja na kuna muomba Allah akujalie awezi kukuondoshea katika dua hii. Na maana hasadi, uchawi, maradhi, sihri, vyote vitaingizwa katika kisomo hichi kwa yule atakayeingia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waalam, najua akhi muslim, ndugu yangu Muislam au sikuwa Muislam, yualiju al-amrad yarqihim birruqyati ash-shar'iyya, tunakwenda kusoma dua kutumia arruqyatu ash-shar'iyya wa ghairihima min al-adwiyati al-mashru'a. Hatutoisoma ruqya tu katika kisomo hicho, tutasoma al-adwiyatu al-mashru'a na zile dua mashuhuri. Al-adwiyatu al-mashhuri, kuna dua mashuhuri ambazo zitakwenda kuisaidia ile ruqya ili mradi weza kuwa na nguvu, ili mradi wewe uweze kuondokewa na ile hasadi ambayo unayo. Tasdiru lihadha al-amri yuslahu lililaji, na hili ndio jambo ambalo mtabibu anatakiwa alijue. Unaweza kusoma ruqya tu, lakini ruqya kama ruqya ikasomwa, lakini kuna al-adwiyatu al-mashru'a, zile dua maalum ambazo zitaishindikiza ruqya. Ndio maana nikasema hii ni dua ndefu ambayo sitakuwa na muda kuelezea, lakini mtu atakayeingia katika kisomo hichi ambaye kahusudiwa ana maradhi, basi nitamfanyia, lakini nitampa haya masharti ya dua hii, ili mradi ile husda, ile hasadi, kile kijicho kiweze kumuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa imma najid hadhihi shuruti sifati likai la yadkhulu kulla dajali wa ifaqa ala hadha alalami liyastaghilu haja nnasi. Ukiangalia hizi sifa za msomaji Qur'ani na takwa yake na anayesomewa, mara nyingi sana watu wanakuwa wanazitoa wanafata mambo mengine. Wa ifaqa ala hadha alilmi liyastaliwi hajata unnasi, ndio maana haja za watu, ndio maana matatizo ya watu huwa hayaishi. Hebu angalia leo, niliona mimi kuna klipu moja Kenya kule, niliona kuna klipu moja kwamba watu wanakwenda kuombewa sehemu nyingine ambayo tofauti na imani yao. Yaani sehemu nyingine mtu kaenda kaombewa tofauti na imani yake, na kule amepona au kule anaona ile, unajua Ibilisi idhaharul batil, Ibilisi anaipenda ile batil kuweza kuifanya ikaweza kuingia katika sawa kwa mioyoni mwa watu. Kwa hiyo Ibilisi akisimama pale atamuona ule jini anatoka, nimetoka, haya umetoka vipi? Atatoa basi, aliyekutoa ni fulani, sina haja kutaja, aliyekutoa fulani, kwa hiyo utakubali kuwa hivi, anakubali. Sasa ile imani takasala wa ilmi yastamilu bihi, kwamba watu wanakwenda kusiko stahiki kwenda kuombwa, kwa mfano kaburi, sawa? Kwa mfano labda mtu anakwenda kwenye mzimu, labda anakwenda katika sehemu ambayo hastahiki kuomba, kwa hiyo hawezi kupoa katika hali ya kawaida. Na vile vile nikawatumia message wale ambao wameonyesha ile clip, nikawaambia angalieni sisi Waislamu tulivyokuwa tuna unafiki au tulivyokuwa hatuwezi kufanya kitu cha kueleweka. Nikawaambia tumeona ndugu zetu wanateseka au wanahitaji wafanyiwe dua, wanahitaji wasomewe au waondoshe matatizo yao. Kwa hiyo kama mna mpango wote, basi inshallah mimi nitajitolea kuweza kuja Kenya nikafanya sawa, mkawaita watu nikafanya nikawaombea watu, na Mwenyezi Mungu inshallah akawasaidia wakapoa, na mkafanya utaratibu mzuri. Lakini mimi sikupata jibu, sikupata jibu kabisa mpaka leo. Nikasema ah, basi niliachie, na nimefanya kwa sababu Kenya mimi ni ndugu zangu, Sawa, ndugu zangu wa Kenya wapo wengi na ndugu zangu wa Kenya tunawasiliana sana. Kwa hiyo nikajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kwenda kuweza kuwasaidia, lakini sikupata jibu mpaka leo. Kwa hiyo mimi na mimi nimeliacha, lakini nimesikitika kwa sababu mtu Muislamu asiyekuwa Muislamu anapoteseka na majini, anapoteseka na matatizo yoyote ya kidunia, iwe Muislamu asiyekuwa Muislamu, sisi tumeumbwa kwa sababu ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo kokote kule tunaweza kutoa msaada, iwe Mkristo, iwe Buda, iwe sijui nani, iwe nani, kapata tatizo na wewe una ujuzi nalo, basi inshallah una haki ya kumsaidia, kwa sababu sisi umma moja, umma mmoja, sote ni wamoja, watoto wa Adam na Hawa. Kwa ni ndugu sisi, kwa tunaweza kusaidiana katika hali mbalimbali. Kwa sikupata jibu nikasema hili ni tatizo. In yakuna musliman mustaqiman ala shar'i llahi tabaraka wa taala, yani mtabibu ambaye atakuwa anasoma ruqya lazima awe ni Muislam ala shar'i llahi tabaraka wa taala, ambaye anafata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala, wa mutabi'an li sunnati nabii alayhi salatu wasalam, na awe mfata sunna. Yani mtu ambaye anatibu maradhi, anasoma dua, anasoma Qur'ani, anaitakidi Qur'ani kwamba itaponesha, awe ni mtu wa sunna na kufata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa yakuna min ahli sunnati wal jamaa, na awe ni katika ahli sunna wal jamaa, salimu almanhaju salimu alaqida, manhaji ambayo imesalimika katika aqida, yughlabu ala hali salih alistiqama, lakini vile vile awe ana istiqama. Unajua istiqama inakuja wapi? Istikama bwana, pale unaposoma Qur'ani, unapomsomea mtu dua, halafu akawa na majini. Kuna majini wanaitwa as-salafiyya, ahlu salafi wale asufulia, so salafi, asufulia. Asufulia ni mashetani wale, arwaha ruhi sama, wale mashetani ambao wanaruka juu, yustrikuna sama, wale majini ambao zamani kabla ya kuletwa mtume walikuwa kwenda katika mbingu wanasikiliza habari za Mwenyezi Mungu, alafu wanakuja duniani wanawaambia wale wapenzi wao, wale waganga wao. Alipozaliwa Nabii Isa, mbingu ya sita ikafungwa. Alipozaliwa na Mtume Muhammad, wakawa hawendi kusikiliza habari mbinguni. Wale ndio wanaitwa as-sufliya, wale ni mashetani ambao subhanallah wanajifanya wana elimu sana, na ukweli wale majini wana kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliwapa, wana uwezo mkubwa sana. Sasa unaposoma Qur'ani, jini lile limekuja pale hafla bu na vitabu vyako. Sasa usipokuwa na istiqama, usipokuwa na uwezo, usipokuwa kama ni mwepesi mwepesi tu unashindwa. Una matokeo yake, basi mbona mkubwa umekuja, mimi nimekubali, utamwachia, tufanye nini, tukupe nini? Unakuwa pale tayari yule jini sasa unampa vitu ambavyo tayari ushamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya istiqama. Tumekosa ile istiqama na umekosa kule kujiamini, na hii ndo lazima mtu ajiamini. Jini au shetani au mchawi yoyote hawezi kukudhuru, wa mahum bidharina min ahad illa biidhnillah, hawezi kukudhuru isipokuwa amri itoke kwa Allah. Kwa hiyo wewe ni amri ya kujikinga tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujifanyia tiba ya aina mbalimbali. Kwa hiyo asifati alistiqama, sifa hiyo istiqama, wa yashhadu lahu dhalika min almuslimin, na hiyo istiqama inapatikana kwa waumini ambao wana kheri katika mioyo yao. Wa hadhihi sifatun jadhiratu bin najaa biidhnillah, na hii sifa istiqama ndio sifa ya kufudhu kwa yule ambaye mwenye matatizo. Ina maana nikasema kwamba wewe labda hujui matatizo haya ya hasadi au kijicho yalikupata vipi katika maisha yako, lakini ukiniambia mimi shekhe, mimi kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hiyo mimi nitajua sasa, ala, basi huyu nitamwandika jina lake, lakini huyu kwa jina lake hili na kwa matatizo yake haya, basi siku yake ni siku kadhaa. Unaweza ukaanziwa hata leo kwa mujibu wa tatizo lako. Ukifuata yale masharti yangu hata leo naweza kukuanzia. Akaja mwingine naye nikamwangalia, nikamwambia huyu kesho kutwa, huyu nikafanya dua ili mradi hasadi ikuondoke. An yakuna mu'taqidan wa mutayaqina anna alqur'ana shifaan wa rahma, lazima mtu aitakidi kwamba Qur'ani ni shifa, itamuondoshea maradhi. Sharti langu katika dua hii lazima utakidi kwamba yale unakwenda kufanyiwa ya Qur'an na dua, basi maradhi yako yataweza kuondoka na hasadi wa rahmatun na rehma, wa anna Allaha ja'ala fi nurin wa shifa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia Qur'ani nuru na shifa wa rahmatun na rehma. Yuathar ala albashari, ina athari Qur'ani kwa mtu. Yani wewe ukisomewa Qur'ani lazima italeta athari, kama alivyosema, ikiwa yule msomaji ana athari kwa Mungu, basi na kwa kweli italeta athari. Ikiwa wewe msomaji una athari kwa Mungu wa ibada zako, italeta athari. Athari gani? Kwamba athari yako itaondosha matatizo. Wa ala albashar, athari hiyo kwa binadamu, wa ala aljinni, na kwa majini.
Hakuna jini anayeshindikana bwana, kwamba kuna jini ameshindikana. Hakuna jini anayeshindikana kutumia Qur'ani na dua na karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hakuna jini anayeshindikana. We kama kuna jini unamuona wewe ameshindikana, niletee mie. Sijaona mie jini wa kushindikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mbele ya Sheikh Salum Damba, mbele ya Allah sijaona jini ambaye anashindikana, sababu Allah ndiye kamuumba jini. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mungu asema sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo wa ala shaitani mashaitani wayakuna ala yaqini hali min hadha, na kuna hali ambazo zinajitokeza kwa sababu ya hali ambazo zipo katika masala haya ya kutibu, masala ya kutibu majini na uchawi na hasad. An yakuna kad akha hadha alilmi an rijalatihi wa an ahli alkhabar fa hiya majali almuallija. Hapa ndo shida, lazima mtu aisomee elimu hii ya tiba, aisomee elimu ya kutibu kisunna, akae darasani ajue watabibu mbalimbali, vitabu mbalimbali, watu mbalimbali mashuhuri walitibu vipi. Hiyo ni darsa lake maalum, sio wewe ushajua suratu Yasini, suratu Dukhani, ushajua Ayatul Kursi, wewe unajitangaza kwamba wewe tayari mtabibu wa kisunna unaweza kumsaidia mtu. Hapana. Anasema Shekha, yakuna kad akhadha hadha alilmi, awe ambaye ameichukua elimu hii ameipata kwa mashekhe mbalimbali, min rijalati, katika ujana wake, wa an hali alkhabar, katika habari zake, fi majali almuajjila. Ndio maana akaitwa almuallija, yani mtu mpaka ifike stage kwamba hata wale majini wanakuta we mwalimu. Jambo lingine, lianna ahwali nnasi walmaridhi takhtalifu fayanbaghi an yamizu wa hadha yataakala min alqatab, kwa sababu kila mtu ana hali yake ya ugonjwa, yanakusudia kila mtu ana maradhi yake. Kuna huyu ana sihiri, kuna huyu ana uadui, kuna huyu amepigwa mishare ya kichawi, kuna huyu amefungwa vifungo mbalimbali. Kwa hiyo ajue zile hali kwamba ala, kwa maelezo yake huyu hali yake anahitajika kufanyiwa dua kadhaa, kwa maelezo ya huyu ana matatizo haya anahitajika visomo kadhaa, kwa maelezo ya huyu anahitajika visomo kadhaa. Ina maana zile hali aweze kuzijua hali za watu. Kwa hiyo hii hali inatokana na elimu kwamba mtu aweze kusoma katika njia mbalimbali. Bal la budda min alkhabaratun wal amaliya, lakini hakuna shaka kwamba hizi habari zinakuwa za amalia, yani kufanya mambo ya wazi. Wayastahibu an yakuna majara fi hadha alilmi min saibi khabarun fa hadha ilmun kabir, awe ni mtu wa kupata habari. Ndo hao tukasema watu ambao hawana bushra, yani ukilala basi unapata bushra, kuna ndoto unapewa, unapata ufunuo, kuna ufunuo maalum tabibu analetewa, na hasa yule aliyekuwa amebobea. Kwa mfano mimi nikilala ndani ya wiki moja, ndani ya siku 4 napata ufunuo mbalimbali, yani kuna vitu unaoneshwa kwamba kuna mgonjwa atakuja labda yuko hivi, yani kuna vitu, kuna ufunuo ambao Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba atawapa bishara katika ulimwengu huu duniani na akhera watu wema. Kuna bishara zinakujia ewe tabibu, lakini tabibu wewe kiza, huna unachoota, huna bishara, huna chochote. Hapa inakuwa ni shida, hasa mtu ambaye mwenye maradhi kama haya kuweza kumsaidia kutumia Qur'ani na sunna za Mtume na dua mbalimbali akaweza kupoa kutokana na tatizo lake. Ayakuna aliman, lakini jambo lingine vile vile awe ni mwalimu sawa, bi ahwali ljinni washaitani wayalhum bihadha alilmu alakhir wayalam khufyatun wa qafiyatun takhsini. Hapa ndo kwenye shida, awe anajua elimu za majini, msomaji wa ruqya au mtabibu awe anajua elimu za majini, bi ahwali jini, hali za majini na mashetani. Nikisema majini na mashetani vitu viwili tofauti. Jini anajulikana jini wa kawaida, lakini kuna mashetani. Jini ya kiasi anaitwa shetani. Kuna mashetani subiani, kuna mashetani jini wa kichawi, kuna mashetani wa kibuki, kuna mashetani safalia, kuna mashetani rubamba, kuna mashetani wa kichawi, kuna mashetani wa makaburi, kuna mashetani wa baharini, kuna mashetani wa kwenye majabali, kuna mashetani tofauti. Kwa ahwal aljinni, ajue kwamba ala, kwa maelezo haya huyu ni jini katika ukoo fulani, kwa tatizo lako hilo basi huyo ni jini. Yani awe ni mchambuzi katika uchambuzi wa masala ya majini ya mlazimu ajue hivyo, wa kaifiyatul ilaji, na ataweza kumkabili vipi jini. Hapa ndo tatizo, unamkabili vipi jini ambaye umemuona mgonjwa wako amekuja au mtu wako kwamba anasumbuliwa na lile tatizo, unamkabili vipi jini yule kumtoa? Jini anatolewa hata kama uko Marekani bwana, jini hata kama uko Ulaya, wallahi ladhim, mimi namtoa kokote kule kutumia dua maalum na vitu ambavyo ninavyofanya na akatoka kule.
Kwa sababu najua ile hali, utanieleza ile hali, halafu naweza kujua ayakuna muliman bi anwa'i al-amradhi, lakini vile vile awe anajua maradhi tu, kutofautisha haya maradhi ya kijini, haya maradhi ya kibiolojia, kwamba haya ya hospitali, haya ya kijini. Ndio hapa lazima mtu ajue, isiwe tatizo la kihospitali unalitibu kwamba ni jini tu, ni uchawi tu. Kuna nafasi yao madaktari vile vile wanaweza kushughulikia. Pengine kuna uvimbe ushakuwa mkubwa, lazima utolewe. Haya, uvimbe ule pengine sio jini, kwa hiyo ajue hali zile za maradhi. Na ndio maana nikasema katika dua hii ambayo nakwenda kuwafanyia watu ambao wamefanyiwa hasadi, lazima nitaweza kujua automatic katika mambo yao, kwa nini walifanyiwa hasadi, kwa nini walirogwa, kwa nini walitupiwa, kwa nini wameharibiwa uchumi, kwa nini wamekaa kitako. Na maana ni nafasi yako sasa hivi kuja katika njia ya WhatsApp kuniambia, Shekhe, nimeona mimi niko Sweden, mimi niko Norway, mimi niko Canada, niko Australia, niko Kenya, niko Burundi, niko Tanzania, niko mikoani, sawa, niko huku Qatar, niko Dubai, niko Imarati. Shekhe, na mimi ni mmoja katika watu ambao wamefanyiwa hasadi, nataka unitibu kama hivyo ambavyo umeelezea kwamba tushatibiwa sana, lakini hiyo njia hiyo, na mimi niko tayari shekhe, unipe maelezo niweze kuingia katika dua hiyo ambayo utaifanya kama wanavyosema kwa watu ambao wamehusudiwa biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo an yakuna bianwaa al-amradhi, kujua zile hali za maradhi. Lakini la mwisho, an yakuna aminan taqinan saibul khalqi alhasan, ni mtu wa yakini na mwaminifu na saibul haski wal hasan, na mtu ambaye anafanya mambo mema. Na ndio maana mimi huwa nawaeleza baadhi ya watu kwamba jamani, tusaidie mayatima, tuna mayatima hapa, tutaka tuwasaidie, tuna msikiti tunajenga hapa, tuna madrasa tunajenga hapa, tuna vitu fulani fulani. Ina maana yale ni mambo mema ambayo nakwambia na wewe ambaye unatibiwa au una maradhi, unamwelekea Allah subhanahu, unatoa sadaka yako, ndo mambo ambayo lazima unakuwa uyafanye biidhnillahi, ili Allah aondoshe matatizo yako. Kwa hiyo unaweza unapoambiwa labda dua yako ichangie sadaka kadhaa kiasi fulani, ile sadaka unayoitoa tunairudisha sisi, hatuitumii, tunairudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuipeleka katika kuwasaidia watu wa aina mbalimbali wenye shida za aina mbalimbali. Wayashhadu lahu bidhalika an ghairi min almuslimina aqrab alijaba, na washuhudie watu waliokuwa sio hata sio Waislamu yale mambo unayoyafanya, wanaona live kwamba nini umefanya. Siku moja nimekwenda sehemu, kuna mtoto naambiwa huyu haendi shule, ikifika muda wa shule anaingia mvunguni, ananguruma, ana jini, hataki asome. Na washakuja watu washamtibu mpaka washachoka, mtoto yule yuko darasa la 4 hataki kusoma. Mama yake akanipigia simu, mtoto wangu shekhe na kadhaa kadhaa, washakuja watu wengi kusoma pale. Nikamwambia mimi nitakuja. Nikaenda maeneo fulani, sitaki niyataje, hapa hapa Dar es Salaam. Nikaenda kufika pale nikamkuta yule mtoto amevaa fomu. Ikifika kisha kuvaa fomu ndo anaingia mvunguni, anapandisha jini kubwa sana. Wallahi alazim, chofanya mimi nikamwambia ittaqillah, kwanza mche Mwenyezi Mungu. Umesimama na mja wa Mungu ambaye kwa macho yako nitizame mimi, wewe si jini unaona, niangalie mimi nikoje, alafu niambie mimi unaweza kuniletea kiburi kwa kiburi ambacho unacho. Nitizame mimi nina nini, angalia familia yangu, nitizame na mimi mwenyewe nina nini, alafu na kiburi chako vinafanana. Yule jini akasema havifanani kabisa. Basi kaa kitako, kaka kitako. Nikamfanyia dua maalum, tahsini wa hasni sar'i, ni dua maalum, tahsini wa hasni sar'i. Dua hiyo nikamfanyia, nikamwekea mkono, nikamwombea, nikamwombea, alafu nikamwambia nenda shule. Akaenda shule siku ya kwanza, siku ya pili yake nikampelekea dawa, nikamwambia huyu mtoto anastahili uniletee ofisini kwangu nimfanyie kisomo ndani ya siku 7. Nikamfanyia kisomo ndani ya siku 7. Sasa hivi tunaongea mtoto amefanya mtihani juzi darasa la 4, amefanya mtihani vizuri tu, ameamka mwenyewe na haingii tena mvunguni. Sasa utaangalia kwamba utaangalia hawa mashetani wanatazama na hali za mtu na dua zinaangalia hali za mtu. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, na kuomba ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam mwenye shida, hata kama uko Kenya unasumbuliwa na matatizo, basi inshallah nifuate katika njia ya WhatsApp nikusaidie, sababu niliomba nifike lakini sikufika. Kwa hiyo niomba nikusaidie, nitakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale watu ambao katika nchi mbalimbali, basi namba yangu ya WhatsApp inapita. Tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah katika dua hii ingia, kama umehusudiwa, umefanywa ubaya, umetekwa na majini, umetupiwa hasadi, usifanye kazi, hasadi mikono, ushiki kitu, unatetemeka, mwili unakusisimka, joto kwenye mwili, biidhnillah tabaraka taala. Napatikana Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Unapokuja hapo ofisini kwetu, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari, njoo zako mpaka Vikindu.
Vikindu ulizia Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulizia Sheikh Salum Damba yuko wapi, utaambiwa twende nikupeleke ofisini kwake. Tuna ofisi kubwa sana ya kuwasomea watu dua wenye matatizo mbalimbali, wenye kuhitaji visomo vya harusi, visomo vya kutoa uchawi, sihiri na matatizo mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.